Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu yangu niliyoko mbele yako naitwa Sheikh Dr. Hudhud, amiri wa kituo cha dua cha Majlisul Adhkar kilichoko Mlandizi Kibaha, mkoa wa Pwani, nchini Tanzania. Tunajihusisha na masuala ya dua na nasaha, mihadhara ya mijini pamoja na vijijini, pamoja na dua kwa watu wenye shida na matatizo mbalimbali. Leo niko mbele yako kwa ajili ya ile desturi yetu ya kila mwaka kwa ajili ya kufanya dua mbalimbali kwa ajili ya watu wenye matatizo. Tuna desturi kila mwaka lazima tufanye dua tulioita dua ya wiqaya. Wiqaya ni dua ya kinga, ni ya kumtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri. Katika kipindi cha mwaka huu tutafanya dua itakayokuwa na vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza kabisa katika dua kubwa ambayo tunakwenda kuifanya mwaka huu ni kipengele cha kushambulia uadui uliotusibu katika miili yetu. Hii itakuwa kwa ajili ya wale walioko Tanzania na kwa ajili ya wale walioko nje ya Tanzania. Tuna matatizo mengi yanatukabili katika maisha yetu. Tumetupiwa vitu vibaya, wengine wametupiwa, fanyiwa hasad, wengine wamefanyiwa uchawi, wengine wametupiwa majini, ili mradi tu matatizo yako na mambo yako yaweze kuharibika katika maisha yako. Sasa dua ya kwanza tutakwenda kuifanya ni dua ya Albasmala kwa ajili ya kwenda kushambulia uadui ambao unatusibu katika maisha yetu. Dua hii itakuhusu wewe ulioko Tanzania unayeweza kufika kituoni kwetu siku ya dua, na wewe ulioko nje ya Tanzania ambaye huwezi kufika, tunaweza kutumia njia ya majina yako na tukafanya hivi. Lakini sehemu ya pili ya dua hii ambayo tunakwenda kuifanya mwaka huu itakuwa ni dua ya Rajul Adawa. Rajul Adawa ni dua maalumu ambayo yenyewe kazi yake ni kumwomba Mwenyezi Mungu aurejeshe ubaya ulikotokea, wale waliokufanyia ule ubaya urejee kwao. Unajua msikilizaji, kuna namna na kuna wakati mwingine unajaribu kutatua changamoto na shida zinazokukabili katika maisha, lakini unafeli kwa sababu wabaya wako wale ambao wamekufanyia uadui bado wanazidi kuchochea kuni za uadui dhidi yako. Kuna muda inabidi umwambie Mwenyezi Mungu, naruddu bikal aadaa minal jinni wal insi, tunarejesha uadui ya Rabbi. Uadui urejee sasa, umrejelee yule ambaye aliyekutuma. Kama kuna mtu alikutumia jini, yule jini arejee kwake. Kuna mtu alikufanyia ugue maradhi, yarudi kwake kama hajatubia. Hicho ni kitu cha pili ambacho tunakwenda kukifanya katika dua hii. Lakini kitu cha tatu tunachokwenda kukifanya na dua ya tatu ni dua ulwiqaya, ni dua ya wiqaya yenyewe sasa ambayo inakwenda kufanyika. Kwa hiyo utagundua ya kwamba hii dua ya wiqaya kazi yake ni kumwomba Allah protection power, nguvu ya ulinzi dhidi ya changamoto zinazotukabili, dhidi ya maadui wanaotusababishia matatizo mbalimbali. Kwa namna hiyo, nimesema dua ya mwaka huu itakuwa na utofauti kwa sababu tutalazimika kwenda kufanya visomo vitano tofauti. Tutalazimika kwenda kufanya visomo vitano tofauti kuelekea katika dua. Dua yenyewe itakuwa tarehe 16 ya mwezi wa 9. Dua yenyewe itakuwa tarehe 16 ya mwezi wa 9. Kwa nini tumefanya dua yenyewe iwe tarehe 16 ya mwezi wa 9? Kwa sababu mbili za kimsingi. Sababu tatu za kimsingi. Sababu ya kwanza kabisa, tarehe 16 ya mwezi wa 9 itakuwa ndiyo tarehe 1 ya Rabiul Awwal, mwezi ambao alizaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwezi itakuwa mwezi mosi Rabiul Awwal. Tunaanza mwezi huu wa Rabiul Awwal ambaye ni sawa na mwezi wa tatu katika Islam. Insha Allah ndio dua itakwenda kufanyika, ambapo hiyo Rabiul Awwal mwezi mosi, mwezi 12 tunafanya maulidi. Kwa hivyo tunaviambatanisha vitu hivi ili Allah tupokelee dua yetu. Lakini kabla ya kufika tarehe 16 ya mwezi wa 9 tutalazimika kufanya visomo vinne nyuma yake, ambacho kisomo cha kwanza tutakifanya tarehe 24 ya mwezi wa tarehe 22 ya mwezi wa 7, yani Jumamosi ya tarehe 22 ya mwezi wa 7, ambayo itakuwa ni sawasawa na Muharram 4, itakuwa ni sawasawa na mwezi 4 Muharram. Kisomo cha pili kitakuja kufanyika tarehe 12 tarehe 12 ya mwezi wa 7, itakuwa sawasawa na Muharram mwezi 25. Kisomo cha tatu kitakuja kufanyika tarehe 19 mwezi wa 8, itakuwa ni sawasawa na mwezi 3 mwezi wa Safar. Kisomo kingine nimesema cha kwanza cha kisomo kingine kitakuja kufanyika tarehe 9 ya mwezi wa 9 ambayo itakuwa ni sawasawa na Safar mwezi 24. Alafu mwishoni kabisa tutamalizia tarehe 16 mwezi wa 9 ambayo itakuwa ni Muharram, itakuwa ni Rabiul Awwal mwezi mosi. Hivi visomo vitakavyotangulia ni visomo muhimu, lazima ushiriki. Hivyo basi hatua za kushiriki katika kisomo hiki.
Tutazieleza kadri muda unavyozidi kwenda mbele, lakini wakati sisi tunafanya visomo huku tutakuwa tukiwaandaa wale watu ambao watakuwepo mkoa wa Pwani, wilaya ya Kibaha, Dar es Salaam na wapi, wataweza kufika kituoni kwetu Mlandizi Kibaha kwa ajili ya kushiriki moja kwa moja pamoja nasi dua hii, tunawakaribisha. Lakini kwa wale ambao wako nje ya Tanzania au nje ya mikoa yetu, ni ngumu wao kuweza kushiriki siku husika katika madua haya, wao watatutumia majina yao, kisha kupitia yale majina tutafanya dua. Kwa watu watakaokuwepo ndani ya kituo siku hiyo, kuna dawa watakazozipewa. Katika dawa watakazozipewa yapo mafuta maalum ambayo watakaweza kupewa. Lakini kwa wale walioko nje ya mkoa wetu wa Dar es Salaam, nje ya mkoa wa Pwani, ambaye kufika kwao itakuwa ni ngumu, wao tutawaelekeza waandae moja ya vitu viwili au vitu vyote. Uko nje ya Tanzania, we huko uliko tutakwambia uandae mafuta ya zaituni ambaye ni olive oil, uandae na sea salt, ile chumvi ya mawe. Ukiweza moja katika vitu viwili au vyote viwili, tutakupa maelekezo ufanye nini, vitafanyika nini ile siku muhimu ya dua. Msikilizaji na mfuatiliaji, dua hii tunakwenda kuifanya kwa sababu ni desturi yetu sisi na tunahitaji kutatua changamoto katika maisha. Kuna watu wanahangaika, wametafuta kazi, wamepata fedha zifanyi kazi inayotakikana. Kuna watu wanatafuta kazi, kuna watu wamesafiri kwenda nje ya Tanzania kwa ajili ya kulelea familia zao, lakini bado maisha yamekuwa ni mabaya kwa sababu ya hasad. Kuna watu wamefanyiwa uchawi, kuna watu wamefanyiwa hivi. Na pia mbali na yote, tunahitaji kumlilia Mwenyezi Mungu kwa kumweleza shida na changamoto ambazo zinatusumbua katika maisha yetu, na ndio maana tutafanya dua hii. Tumesema katika kuelekea tarehe 16 tutakwenda kufanya dua ya kwanza tarehe 22 mwezi wa 7, dua ya pili itakuwa tarehe 12 mwezi wa 7, dua ya tatu itakuwa tarehe 19 mwezi wa 8, na dua ya nne itakuwa tarehe 9 mwezi wa 9, na dua ya tano na ya mwisho itakuwa tarehe 16 mwezi wa 9, ambapo ndio tutakwenda kufanya kilele cha dua hii kwa ajili ya kwenda kuhitimisha. Hivi vipengele vyote vitano ni muhimu kuweza kuvishiriki. Na unavishiriki vipi vipengele hivi? Katika mpangilio wa dua hii tumekusudia, tuna mfuko wa dawa ambaye tunakusudia, tuna mahitaji mengi tunayohitaji katika harakati zetu za kidini. Tunahitaji kupata spika kwa ajili ya kulingania Uislamu vijijini, tunahitaji kupata usafiri, tunahitaji kupata mchango, fedha zitakazotuwezesha kuelekea vijijini pamoja na kuhudumia watoto yatima na masala mengine. Hivyo wewe ili ushiriki katika kisomo hiki utatakiwa kuchangia mchango wako tu kwa ajili ya mfuko wetu wa dawa, na mchango wako tunaohitaji kutoka kwako ni shilingi 20,000 pesa ya Kitanzania kwa kila mmoja, shilingi 20,000 pesa ya Kitanzania. Ukituma shilingi 20,000 yako pesa ya Kitanzania, kisha unatutumia na majina yako, tunayahusisha moja kwa moja katika dua hii. Lakini hicho ni kiwango cha chini ambacho sisi tumekiweka. Cha msingi ni kwamba inachotakikana wewe ambaye una uwezo wa kufanya zaidi, kwa maana ukatoa 50,000, ukatoa laki, ukatoa 200,000, ukatoa milioni, ni wewe mwenyewe kwa imani yako na uchamungu wako na takwa uliokuwa nayo, kwa sababu hii ni kazi ya dini. Sisi tutakwenda kuhusisha katika dua. Una changamoto na mambo ambayo yanakusumbua katika maisha yako, lakini vile vile inawezekana wewe unaweza kuchangia zaidi ya hapo, na unaweza kutoa kununua hata kifaa katika vifaa ambavyo sisi tunavihitaji. Kwa mfano, tunahitaji speaker, tunahitaji amplifier, tunahitaji microphone, tunahitaji vifaa hivi kwa ajili ya dini, speaker zile za box au zile horn speaker tunahitaji kwa ajili ya kumtangazia Allah. Inawezekana ukasema mimi nihusisheni katika dua, lakini nakununulieni speaker hiyo hapo na kutumieni, mimi nakununulieni mashine, mic hizo hapo na kutumieni, hiko hapo kifaa kwa ajili ya kazi zenu za dini, laptop tunahitaji kwa ajili ya yani computer tunahitaji kwa ajili ya kazi. Ukasema bwana, mimi takununulieni kifaa hiki, hiko hapo, tutakuorodhesha pia katika dua. Lakini kwa vyovyote basi at least umetuchangia japo shilingi 20,000 kwa pesa ya Kitanzania. Inshallah, naamini maelezo haya huenda yasikutosheleze, lakini endelea kufuatilia kupitia akaunti zetu hizi, kwa maana YouTube Jitihada Online TV na TikTok Jitihada Online TV, kwa ajili ya kupata details zaidi kadri siku zinavyozidi kwenda juu ya hii dua na kisomo ambacho tunakwenda kukifanya biidhnillahi taala. Nambari ya simu ya kututafuta kwa njia ya WhatsApp kwa ajili ya harakati hizi za kuchangia ni 0657 990 471. Piga simu au tuma ujumbe mfupi kupitia WhatsApp. Namba hii ipo WhatsApp.